Wa mkoa wa Ruvuma Mhandisi Binis Satano Mahenge alitoa zawadi hizo kwa vikundi vinne vya michezo vikiwemo Mbamba Bay Sports Club, Yatima Sports Club ambao walipata zawadi za vikombe na jezi na mpira, na vikundi vinne vya ngoma vilipata fedha taslimu.
Nimesimama kwa furaha kubwa sana kwa heshima ambayo mmenipatia mimi na mkoa wangu wa Ruvuma kwa kuandaa tamasha hili ambalo limefana sana na ambalo leo mwenyewe nimelishuhudia na nimekuja kulizindua. Na utajiuliza kwa nini tunazindua jioni? Tunataka kuonyesha umma kwamba Nyasa ni nzuri asubuhi, ni nzuri mchana, ni nzuri pia jioni kwa utalii. Lakini wilaya hii pia waliandaa tamasha la kutangaza utamaduni kule Dar es Salaam ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Profesa Jumanne Maghembe, Waziri wa Mali na Utalii, na hasa mwezi huu wa 12, ili watu kwenye likizo zao waweze kuweka mipango kwamba kuna tamasha mwezi wa 12 inafanyika katika wilaya ya Nyasa, na kwa hivyo akichukua likizo achague kuja kufanya matumizi yake katika wilaya wapi? Ya Nyasa. Nyasa oye!
Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Mhandisi Stella Manyanya amewaomba wakazi wa mwambao wa Ziwa Nyasa kuunda vikundi vya michezo, kwani hiyo ni ajira ambayo inaweza kuwalipa kwa haraka.
Kupitia michezo hii mtu anaweza kabuni fursa ya aina fulani inayoweza kumtoa kutoka kwenye umaskini akawa tajiri. Kwa mfano hii ya kuweza kutembea kwenye maji kupitia mitumbwi, kuna watu hawajawahi kukaa kwenye mitumbwi kama hii, lakini kupitia mchezo huu atakuwa anaweza kutalii kwa shilingi yake 2 tu. Hawa watakuwa anaweza kumzungusha mpaka sehemu fulani, alafu anaondoka zake, kwa sababu ndio tunatumia fursa hii ya kuwa na maji. Kwa hiyo michezo hii ina mambo mengi. Unapokimbia kwenye mchanga, ina maana unaamsha misuli, unaamsha mishipa ya damu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo michezo ina mambo mengi ya kumfanya mwanadamu ajisikie starehe zaidi, lakini pia aone umuhimu wa kuhifadhi rasilimali zilizopo katika eneo lake, hasa rasilimali za ikolojia, yaani ile ambayo inamwezesha kuona maumbile ya dunia yalivyo, yanakuwa ni fursa kwa watu wa eneo lile.
Afisa michezo wilaya ya Nyasa Mwalimu Raymond Kiongozi amesema wilaya ya Nyasa ina kila sababu za kufanikiwa katika michezo, hasa kutokana na miundombinu iliyopo.
Kiutalii zaidi, kwa sababu kama unavyoangalia ndugu mtangazaji wa Star TV, ni kwamba Nyasa ina fukwe ambazo ukienda kwenye maziwa mengine huwezi kuyapata. Tulivyoanza, tumeanza na mashindano mbalimbali. Tumeanza na mashindano ya mpira wa miguu ambapo tulishirikisha kama timu 5-6 hivi zilikuwa katika ligi, na mshindi nadhani umemuona jana, tumekuwa na fainali jana, na mshindi ni Bay Sports Club ya hapa Mbamba Bay iliyochukua ubingwa. Lakini pia tulikuwa na mashindano ya netball, tulikuwa na mashindano ya volleyball na timu zimeshindana na hatimaye washindi wamepatikana jana. Leo tunatarajia tuwe na vikundi mbalimbali vya ngoma, vya sanaa kutoka maeneo mbalimbali katika wilaya yetu ambavyo vitatumbuiza, na hasa kama unavyojua mazingira ya wilaya ya Nyasa ina vikundi vile vya ngoma ambavyo watu wengi bado wanafikiria kwamba hizi ngoma zinatoka Malawi, lakini si kweli. Kwa mfano ngoma ya Mganda au hii Kioda ni ngoma za asili za, kwa vile mwambao huu wa Ziwa Nyasa unaunganisha nchi za Msumbiji na Malawi na Tanzania. Kwa hiyo hawa watu nadhani wanaopakana watacheza ngoma za asili za zile zinazohusiana nazo, lakini si kweli kwamba zinadhana kwamba hizo zinatoka Malawi.
1, 2, 3, 4, 5. Tamasha la utalii wilaya ya Nyasa liliweza kushirikisha ngoma za utamaduni zikiwemo ngoma za Mganda, Chiwoda, Muhambo, mashindano ya kukimbiza mitumbwi pamoja na kuruka kutoka juu ya jiwe la Pomonda. Take 2, 1, 2, 3, 4, 5. Tamasha la utalii wilayani Nyasa mkoani Ruvuma liliweza kushirikisha ngoma za utamaduni zikiwemo ngoma za Mganda, Chiwoda, Muhambo na mashindano ya kukimbiza mitumbwi pamoja na kuruka kutoka juu ya jiwe La kisiwa cha Chiponda. Nikiripoti kutoka hapa Nyasa, Adamu Nindi, Star TV.